Karibu sana mtoto wa Mungu kwenye hii semina mpya, na hii ni semina ya malezi inaitwa Siri Zilizopo Katika Hatima za Watoto. Na sehemu ya kwanza nitakupa maana ya mtoto. Mungu anamtafsiri vipi mtoto? Mungu anamtafsiri vipi mtoto? Kwa sababu kama utashindwa kutafsiri hili jambo, utajikuta kwamba unashindwa kumlea mtoto, unashindwa kuishi sawasawa na maelekezo ya Mungu. Haleluya. Cha kwanza lazima ujue, kabla ya mtoto lilianza wazo. Yaani Mungu aliwaza, kuna tatizo aliliona, alafu akasema hakika yake tunamhitaji mtu fulani ili akasort out ili tatizo duniani. So kabla ya mtoto kuumbwa kuna tatizo ambalo Mungu aliliona ili akalisolve. Pengine ni tatizo la kiafya awe daktari, pengine ni tatizo la kikanisa la kiroho akawe kuhani, pengine ni tatizo la kiufundi akawe engineer, pengine ni tatizo la kitu fulani. So kabla ya mtoto kuna tatizo, kuna wazo, kuna kusudi. Haleluya. Sisi sote hapa duniani tumeumbwa kwa ajili ya kazi fulani. Kuna mahali Mungu aliangalia akaona kuna gap, ndo akasema hakika yake namhitaji mtu fulani. So unapozungumzia mtoto, uzungumzii mtu, uzungumzii mwili tu, unazungumzia kusudi la Mungu hapa duniani. Yeremia 1:5. Yeremia 1:5 inasema nini? Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. So kabla Mungu hajamuumba huyu mtu katika tumbo, tayari alikuwa na wazo juu ya huyu mtu, juu ya huyu mtoto. Haleluya. Je, mzazi una wazo? Unafahamu huyo mtoto ambaye sasa hivi umembeba, huyo unayemlea, unafahamu kusudi lake hapa duniani? Kwa sababu kama haujui kusudi la mtoto wako, utamlea nje ya maelekezo ya Mungu. Malezi ya watoto yanategemeana na makusudi ya watoto. Haleluya. Ukijua kusudi la mtoto, utajua namna ya kumlea. Mzazi yoyote ambaye hajui kusudi la mtoto wake, hawezi akamlea mtoto wake sawa sawa na lile kusudi. Sasa kuna mahali tunafika, kuna makosa ambayo yanakuwepo. Kwa mfano, cha kwanza lazima kila mtu ajue, mwalimu mkuu kabisa wa watoto ni Mungu mwenyewe. Ukisoma ile Isaya 54, Isaya 54:13, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Mwalimu wa watoto wetu ni Mungu. Maana yake mzazi yoyote ambaye hana muunganiko na Roho Mtakatifu hawezi kumlea mtoto wake sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu hataweza kujua kusudi la mtoto wake. Hakuna mtu anaweza kujua kusudi la mtoto wake exactly kama hana muunganiko na Roho Mtakatifu, japokuwa kuna njia mbili. Hii njia ya pili hata kuitumia Waafrika waitumii. Lakini nataka nikwambie njia rahisi ni pale Mungu mwenyewe anakufunulia kwamba huyu mwanao ni daktari, huyu mwanao ni mfugaji, huyu mwanao ni mchungaji, huyu mwanao ni injinia. Ukishajua hilo, maanake utaanza kumlea tangu udogo sawa sawa na kusudi lake. Hapa ndo unatengeneza watu ambao ni maexpert. Hapa ndo unatengeneza watu ambao wamepaisha ndege, wameanzisha vitu fulani, wametengeneza balbu, wamefanya nini. Huwezi ukafikisha miaka 30 ndio ukajua kusudi lako, alafu ni tayari ushakuwa engineer. Kumbe ulipaswa uwe mwalimu. It is too late. Kwa sababu gani? Wazazi wengi wanaangalia matamanio yao. Jana anataka mtoto wake awe na mshahara mzuri na yeye awe anapata. Kwa anaangalia pesa. So unakuta kwa sababu unaangalia pesa, unampeleka anasomea udaktari, kumbe alipaswa awe mwalimu tu. Afu kwa kwenye ualimu huko ndo maisha yake yalikuwepo. Huko kwenye ualimu ndo maisha yake yalikuwepo. Kwa sababu umempeleka kwenye udaktari, unakuta amekuwa mlevi. Analewa asubuhi mpaka jioni. Yuko nje ya kusudi. And therefore malaika wake ambaye aliwekwa, malaika wa kusudi, yuko A, yeye amekaa B. Lazima ujue kila kusudi lina malaika wake. Na kila kusudi pia lina eneo lake. Ukikosea eneo, Ukikosea kusudi, utaishi maisha ya hasara. Mafanikio ya mwanadamu yapo kwenye kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake. Mungu kama alikuita kuwa mchungaji, ukawa mkulima, ukafanikiwa na hujawahi kuita kondoo hata moja, haujawahi kuita hata mtu mmoja akaokoka, we bado una hasara mbele za Mungu, wala sio mafanikio. Kama uliitwa ukae kanisani mchungaji, ukawa mfanyabiashara mkubwa, mabilioni na mabilioni, as long as hakuna hata nafsi moja uliweza kuihubiria, maanake bado upo kwenye hasara. Mafanikio mbele za Mungu yanatafsiriwa sawasawa na kuishi kusudi, sio majumba na magari. Na hakuna mtu ambaye ataishi kwenye kusudi lake akawa maskini, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyeandikiwa umaskini. Hiyo andika, itakusaidia. Hakuna mtu ambaye ataishi kwenye kusudi lake akafa maskini, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameandikiwa umaskini ndani ya kusudi lake. Ukiishi kusudi, hayo mengine utapata. Maandiko yanasema utafuteni ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtaongezewa. Huwezi ukaupata ufalme ikiwa hujui kusudi lako ndani ya ufalme, utakuwa umepotea. Haleluya. Mzazi yoyote lazima ajue, aombe kwa Mungu afunuliwe kusudi, wazo la kwa nini Mungu alimuumba. Aliumbwa huyo mtoto kusovu tatizo gani? Na nimesema hakuna mzazi anaweza kumlea mtoto wake vyema sawasawa na kusudi ikiwa hana muunganiko na Mungu. Ni ngumu sana, kwa sababu hata kama atabahatisha, msingi utakuwa ni mbovu. Lazima ujue mzazi ni msingi. Msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Haleluya. Watoto wa Mungu, hili ni jambo la msingi sana kujifunza. Mtoto ni kitu kingine, andika. Mtoto haanzi kuishi baada ya kuzaliwa. Mtoto anaanza kuishi tangu akiwa tumboni. Ni muhimu sana. Maana yake mzazi, unaoyafanya mtoto akiwa tumboni si kwamba hayahisi, anayaona na anayafanya by any means. Nitakuonyesha hapo baadaye kwenye Waebrania 7. Inaweka wazi kwamba kumbe yale tunayoyafanya sisi na watoto wetu wanayafanya hata kama hawajazaliwa. That's why utazaa mtoto ana tabia kama za kwako. Alikuwa anazifanya hizo mambo before hata hujamzaa. Akiwa tumboni tayari ameanza kuishi. Kwa lazima mzazi awe makini, anakula nini, anaongea nini, amina, anahisi nini, anawaza nini. Vyote hivyo vinamuaffect mtoto. Haleluya. Sasa lazima tujue kitu kimoja, mtoto ameumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu na sio kwa ajili ya mzazi. Mtoto ameumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu na sio kwa ajili ya mzazi. Hii ni muhimu sana. Isaya 43:7. Nikusomee hapa. Haleluya. Inasema, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Maana yake ni nini? Kila mmoja ameumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya mzazi. Kuna wazazi wanageuza, wanataka watoto wao wawe utukufu wao. Kwa hiyo hawa ndio wazazi wanaolazimisha watoto wasome PCB wakati hawana akili za hiyo PCB. Mtoto wala hajaitwa kuwa daktari, unalazimisha awe daktari. Unachofanya ni nini? Unataka kumfanya awe mlevi tu, kwa sababu huko atakapoenda hamna ulinzi wa Mungu, malaika wake hayupo huko. Yeye huyu ni injinia, malaika wake yupo kwenye engineering huko. Haleluya. Unajua kama mimi nimesoma, nimefika chuo, nimechukua hiyo degree. Then baadaye Mungu anasema, "Oko umeenda kote huko, unajua una utumishi, lakini unasema tu anaweza nikawa nimeajiriwa na kumbe hujaitwa wewe eti kuwa na kazi fulani, alafu bado uko madhabahuni. Umeitwa full time, yani umeitwa kuwa madhabahuni. Umenielewa mpaka hapo? Kama mzazi akijua hilo maana yake nini, anaanza kukutengeneza tangu ukiwa mdogo.
Hatuna ma-expert, hatuna watu wataalamu kwenye maeneo fulani, hatuna watumishi wakubwa. Kwa sababu gani? Mtumishi mpaka yeye mwenyewe anakuja kujitambua huko ukubwani. Mzazi wake alikuwa hajui hata mtoto wake ni nani. Kwa kaishi nje ya kusudi, nje ya kusudi mpaka akili zimekaa vizuri. Kapata neema labda sasa kumjua Mungu. Mungu ndo anamfunulia. Kama wazazi wake wangekuwa wanajua tangu mwanzo huyu mtoto maana yake ni nini, hawa ndo wanakuwa ma-expert, hawa ndo wale watumishi ambao Mungu anawatumia kwenye viwango vya ajabu, kwa sababu wanakuwa tayari wameanza kufundishwa tangu utotoni. Haleluya. Yesu alijua kusudi lake tangu akiwa na miaka 12. Hiyo ilikuwa neema ya kipekee. Si kila mtu anaipata hiyo neema. Bahati mbaya wazazi wake na wenyewe walikuwa kama hawaelewi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mzazi, kuwa makini. Usitafute utukufu wako kupitia mtoto wako. Unataka kutukuzwa mtaani, mwanangu daktari, injinia, lakini wala alitaka mwalimu wa Kiswahili. Unataka sifa, then hiyo sifa inapelekea kuharibu maisha ya mtoto. Kumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Yeye babake alikuwa anataka asome PCB, lakini yeye PCB wala hawezi. Kwa hiyo akaja akasoma CBG na CBG akapata 3. Matokeo yametoka, anaenda kumuonyesha baba yake, anajisifiaga kwa rafiki wenzie huko, alikuwa kidogo anapiga pombe. Matokeo alipotoka alichukia. Sasa hebu imagine kama tu CBG alipata 3, angesoma PCB ingekuwaje? Watoto wa Mungu, lazima tujue jambo hili ni muhimu sana. So kusudi ndicho kilicho nyuma ya mtoto. Mzazi, tunalea kusudi, sio mwili. Tunalea kusudi, sio mwili. Na usitake utukufu wako, usitake mtoto awe unavyotaka wewe, bali vile Mungu amemuumba awe. Muombe Mungu. Unaombaje? Ingia kwenye mfungo, muulize Mungu, huyu mwanangu, huyu mtoto umenipa na wewe ndo mlezi mkubwa, sijui ni nani, naomba unifunulie yeye ni nani na unifundishe namna ya kumlea. Haleluya. Mtoto ni nani? Ni kusudi lililo nyuma, ni kusudi la mbingu. So kila mtu unayemwona barabarani ni kusudi fulani. So usijidharau na usidharau. Ukishajua hili utajua hata mlevi na yeye kuna kitu alitakiwa aje akisort out, lakini adui akamwahi. Kahaba huyo alitakiwa kuna kitu afanye. Moja ya kitu ambacho Mungu amenifundisha kwenye huduma hii, watu wengi ambao wanadharaulika ni watu wenye vitu vikubwa. Ni kahaba kabisa, lakini kitu alichobeba ni kitu kikubwa. Je, mzazi una jicho hilo? Kama huna, lazima umuombe Mungu ujue huyu mtoto ni nani. Wazungu, moja ya eneo, kwa nini unaona wanapiga hatua kila siku? Wanachofanya ni nini? Hata kama yani atamwangalia mtoto akiwa mdogo anapenda vitu gani, halafu atapitia humo humo. So at the end of the day, hata kama hatapatia kusudi exactly, lakini utakuta yule mtoto anaishi hata nusu kusudi. Umeelewa? That's why unaona matokeo, unaona wanabuni vitu, wanafanya nini. Sasa huku mtu anaenda kusomea physics engineering kwa sababu anataka hela tu, mshahara mkubwa, na mzazi ndo anamsukuma yule mtoto aende huko. Mungu atusamehe sana. Hii nimefundisha ili kusaidia. Sasa tuko hii sehemu ya kwanza, nimejaribu kukufundisha kwanza mtoto ni nani, na mzazi, ili umlee mtoto wako vizuri unatakiwa kujua nini kusudi, wazo lililo nyuma ya yule mtoto. Usipojua hicho utajikuta unamlea malezi tofauti. Kila mtoto na malezi yake, hupaswi kuiga malezi. Kuna wengine mnaiga wazungu. Unalea mtoto kama mtoto mzungu wakati mtoto ni wa Afrika. Unajua ni mazingira mawili tofauti, makusudi tofauti pia. Don't copy. Ukishajua kusudi la mtoto wako, mlee sawasawa na hilo kusudi. Haleluya. Anza kumletea vitu, kumuonyesha hiki na hiki, kwa sababu unajua kusudi. Ni kuomba Mungu, piga magoti, mwambie Mungu, naomba uniambie. Mungu anaweza kusema kwenye ndoto au njia yoyote. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa ajili ya sehemu ya kwanza. Na ibariki na itakasa sehemu zingine zote, ukaonekane wewe Bwana, utawale katika jina la Yesu Kristo. Tawala e Bwana, Katika jina la Yesu Kristo. Raba shanta laba kulia, kusiwe na nguvu yoyote ya adui ambayo itazuia mtumishi huyu asisikilize sehemu zinazofuata, na e Bwana ukatakase ufahamu wake akaelewe, in Jesus name.